Zitampa fursa hiyo. Na tumeona kwamba kwenye darasa lililopita wanafikihi wanasema inatakikana kwa yule mwenye kumkosha maiti awe ni mtu mkweli, asiwe ni mtu mwongo mwongo, aliyekuwa ni mwaminifu, mwenye kujua zile hukumu za ukoshaji, kiasi ambacho kama ataona lile ambalo linachukiza kuliona kwa yule maiti, basi asiweze kulitaja hilo isipokuwa kwa maslaha maalumu. Ama pale atakapoona alama za kheri kwa yule maiti, mfano kung'ara kwa uso wake na mfano hayo, pengine harufu nzuri, basi ni sunna hali hiyo aidhihirishe kwa watu, ili watu waraghibike juu ya kumfuata mtu yule kwa yale matendo yake mema ambayo huenda ikawa ndiyo aliyomfikisha kwenye uonekano wa alama hizo. Lakini vile vile tukaona na kama itakuwa maiti ni mzushi au fasiki, mtu mvunjifu wa amri za Mungu, au dhalimu, au ni tariku salati, au anafanya madhambi makubwa ya dhahiri, na yule mwoshaji akaona alama fulani kwenye uso wake, pengine kama weusi au jiza, basi inatakikana ayabainishe hayo kwa njia ya waadhi, ili kuwatahadharisha watu kutokana na matendo kama yale ya yule majiti ambayo yamebainisha sifa mbaya au alama mbaya, ili watu waviache vitendo kama vile pasina kumtaja kwamba yale kayaona kwa maiti fulani. Tumefahamiana eh? Sasa leo tunaondokea kwenye maelezo haya. Wasunnatu, na sunna, an yughasila almayita, amkoshe maiti, arafu lmuslimina, mjuzi zaidi katika Waislamu, bisunnati lghusli, kwa sunna ya josho. Na ndiyo ikawa yule anayeongoza msafara ule wa ukoshaji huwa anaitwa mwalimu. Tumefahamiana eh? Au nyinyi huwa mnamuita nani? Hana jina kwenu? Huwa mnamuita nani? Kiongozi eh? Basi yule huitwa mwalimu. Wasunnatu, na sunna, an yughasila almayita, amkoshe maiti, yani kusimamia lile zoezi la uendeshaji. Arafu lmuslimina, mjuzi zaidi ya Waislamu, bisunnati lghusli, kwa suna za josho, yule mwenye uelewa zaidi. Arrajulu yughassiluhu rijalu, mwanamme watamkosha yeye wanaume wenzake. Walmar'atu, na mwanamke, yughassiluha nisau, watamkosha yeye wanawake wenzake. Tumefahamiana hapo eh? Arrajulu, mwanamme, yughassiluhu rijalu, watamkosha yeye wanaume wenzake. Walmar'atu, na mwanamke, yughassiluha nisau, watamkosha yeye wanawake wenzake. Waliman ghassala almayita, na kwa yule mwenye kumkosha maiti, ajrun adhimun, anao ujira mkubwa. Idha kasada bidhalika, atakapokusudia kwa ukoshaji huo, wajha Allahi, kutafuta radhi za Mungu. Wasatara, na akasitiri, ala almayiti, kwa yule maiti. Wasatara, na akasitiri aibu, ala almayiti, juu ya maiti. Walam yuhadith, na wala hakusimulia, bima raahu minhu, kwa kile alichokiona kutokana na yule maiti, min makruhin, katika jambo linalochukiza. Waliman ghassala almayita, na kwa yule mwenye kumkosha maiti, ajrun adhimun, ana ujira mkubwa. Idha kasada bidhalika, atakapokusudia kwa hiyo kukosha, wajha Allahi, kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Wasatara, na akasitiri aibu, ala almayiti, juu ya yule maiti kama itatokezea.
Walam yuhaddith, wala hakusimulia, bima raahu, kwa lile aliloliona, minhu, kutokana na maiti huyo, min makruhin, kutokana na jambo lenye kuchukiza. Tumefahamiana hapo eh? Wa inda almushahati, na wakati wa kuzozana, yani kila mmoja anataka atangulie mbele kumkosha maiti. Alaula, mbora zaidi, bighasli rajuli, kwa kumkosha mwanamme, wasiyuhu, ni yule aliyemuhusia, ai alladhi awsa lahu almayitu, yule ambaye kamuhusia yeye maiti, an yakuma bighaslihi, asimamie kumkosha yeye. Wakati wa kuwa kila mmoja anataka amkoshe yule maiti, ndo mushaha. Alaula, ubora zaidi, bighasli rajuli, kwa kumkosha yule mwanamme, wasiyuhu, ni yule aliyemuhusia. Ai, maana yake alladhi awsa lahu almayitu, yule ambaye aliyemuhusia huyo maiti, an yakuma bighaslihi, kusimamia kumkosha huyo. Thumma abuhu, kisha baba yake, kama ni maiti mwanamme, basi bora zaidi kukoshwa na baba yake kama hakuhusia mtu maalum. Liannahu, kwani hakika huyo baba, ashaddu shafaqa, amekwenda mno huruma. Ashaddu shafaqa, amekwenda mno kihuruma. Thumma jadduhu, kisha babu yake yule maiti. Thumma alaqrabu falaqrabu, kisha wakaribu, kisha wakaribu zaidi. Kama mandugu hao tena wataingia watoto wa mandugu, kisha maami, watoto wa maami. Tumefahamiana eh? Tunasema wakati wa kuzozana, yani kila mtu anataka amkoshe yule maiti ili apate fadhila yeye. Al-aula, ubora zaidi, bighasli rajuli, kwa kumkosha mwanamme, wasiyuhu, ni ule muhusiwa wake, yani aliyemuhusia. Ai, maana yake alladhi awsa lahu almayitu, yule ambaye amemuhusia yeye maiti, an yakuma bighaslihi, asimamie kumkosha. Kama mtapata habari maiti kausia aje anikoshe fulani, huyo atakuwa na ubora hata kama itakuwa ni mtu wa kando. Thumma abuhu, kisha baba yake yule maiti ni mwanamme, basi thumma abuhu, kisha ni babake. Liannahu, kwani hakika huyo baba, ashaddu shafaqa, amekwenda mno huruma. Thumma jadduhu, kisha babu yake. Thumma alaqrabu, kisha aliye karibu zaidi kinasabu kama ndugu, mtoto, mtoto, ndugu. Falaqrabu, kisha aliye karibu zaidi. Tumefahamiana eh? Si vyema pasipokuwa na haja watu wa mbali kuja kumkosha maiti, labda wale wanaohusika kiundugu, lakini kwa kuwa mtu katoka tu huko mbali amekazana akaingizwa kwenye chumba cha kukoshea maiti, sio vyema. Tumefahamiana eh? Wal aula, na ubora zaidi, bighasli almar'ati, kwa kumkosha mwanamke, wasiyatuha, ni yule aliyemuhusia muhusiwa wake, kwamba yule mwanamke aliyemuhusia, mimi nikifa bi fulani aje anikoshe. Yule tuliyepita ni maiti mwanamme, huyu iwapo maiti ni mwanamke, mbora zaidi kwa kumkosha mwanamke ni yule muhusiwa wake, yani aliyemuhusia, ambaye kausia nikifa bi fulani ndo aje anikoshe. Thumma ummuha, kisha mama yake, kama ule maiti ana mama, mama ni bora kumkosha mwanawe. Thumma jaddatuha, kisha bibi yake, bibi yake ni bora kumkosha mjukuu wake. Thumma alqurba falqurba, kisha aliye karibu kinasabu kama watoto. Falqurba, kisha walio karibu mandugu, watoto wa mandugu wa kina ami hao, watoto wa maami, wa hakadha, na kama hivi. Watu wengi pakisha kufiliwa, mtu hukaa huko akalia. Tumefahamiana eh? Au inakuwaje?
Kumbe lile lishakuwa halirudi, wao ndio wakimbilie kumkosha. Ingelikuwa panatolewa pesa pale, wala wasingelikuwepo mbali. Wangesema sisi ndo makaka zake wanatoa vyo tena ndo tusiweko mwanzo. Kwa hiyo hutakikani kukaa mbali, nenda ukastiri aibu ya maiti wako. Sio kwamba unatendewa huko hujui kinaendelea nini. Nenda mwenyewe kamkoshe mwanao, mjukuu wako, kamkoshe mamako, kamkoshe dadako. Tumefahamiana eh? Wayajuzu lizauji, na inajuzu kwa mume, an yughassila zaujatahu, kwenda kumkosha mke wake. Mlisifahamu vizuri hili tena, isije ikawa mawio mitandaoni. Wayajuzu lizauji, inajuzu kwa mwanamme, yani kwa mume, an yughassila zaujatahu, kumkosha mke wake, liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallama, li Aisha, takumwambia mama Aisha radhiyallahu anha, amweradhi Mwenyezi Mungu. Alimwambia hivi, ma dharraki, ni kipi kinakudhuru, ni kipi kimekudhuru Aisha? Asili ya tukio, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikwenda kuzika pale Madina Baqii kwenye makaburi. Aliporudi kichwa ikawa kinamuuma sana, lakini na mama Aisha alipokuja nyumbani na yeye anauma na kichwa tena, kakamata wa rasa wa rasa, kakamata kichwa analia. Tumefahamiana eh? Na Mtume na yeye akakamata cha kwake akamwambia wa rasa, akawa anafanya kama vile anavyofanya nani? Aisha, kumfanyia maskhara, lakini pia kushiriki na huzuni za nani? Mkewe. Tumefahamiana eh? Mtume na yeye akakamata kichwa chake akawa anasema wa raasahu, vile anavyotamka mama Aisha na yeye Mtume anatamka ili kuunga mkono huzuni za mkewe. Sasa akamuuliza mkewe, ma dharraki, nini kimekudhuru Aisha? Ndo Aisha akasema kwamba kichwa, kichwa. Mtume akamwambia, lau mutti qabli, lau Aisha ungelikufa kabla yangu mimi, faghassaltuki, ningelikukosha, wakafantuki, na ningeli kuvisha sanda, thumma sallaitu alaiki, kisha nikakuswalia wewe, wadafantuki, na nikakuzika. Hapa Mtume anambashiria Aisha kwamba ye Mtume atakufa mwanzo. Mtume anafariki mama Aisha na miaka 18. Tumefahamia ne? Kwa leo hata si mari wa kuwa hajaolewa, lakini kisha kaa na Mtume si chini ya miaka karibu 9 au 10. Na mama Aisha aliishi bila ya mume baada ya kufa Mtume kwenye umri wake wote si chini ya miaka 53. Maana kaka ujane mkubwa sana, kutoka miaka 18 mpaka miaka 63 hivi au 5, kwa baadhi ya sira zinasema hivyo. Ni ujane wa miaka mingi, mnasema. Haya, sasa Mama Aisha alikuwa ni mtu mwenye wivu sana kama inavyofahamika. Hii hadithi imefupishwa hapo hapo, analilia kichwa, lakini akamwambia Mtume ndiyo. Tena baada ya hapo ungeenda tafuta mkeo unayempenda, ukenda ukamtia chumbani kwangu, mkalala juu ya kitanda, mkafanya harusi. Mtume alicheka, ama huu wivu uliopitiliza. Anafikiria atakayokuwepo baada ya nini? Kufa. Ehe, maana tena ukishafanya hayo tena ungechukua mkeo umpendaye ukamtia chumbani kwangu, ukamweka juu ya kitanda, mkafanya harusi. Mtume alicheka kwamba wivu si wa kawaida, mpaka baada ya kufa linamuuma chumbani kwake kuja kuwekwa mke mwingine.
Wayajuzu lizauji, na inajuzu kwa mume, an yughasila zaujatahu, kumkosha mke wake, liqaulihi sallallahu alaihi wasallama, kwa tamko lake Mtume sallallahu alaihi wasallam li Aisha, takumwambia mama Aisha radhiyallahu anha, mwiradhi Mwenyezi Mungu, ma dharraki, ni kipi kimekudhuru Aisha? Alikuwa akakamata kichwa kinamuuma analia, eh? Na Mtume na yeye akakamata chake ikawa naigiza vile vile, huku anamuuliza umesibiwa na nini? Akaendelea kumwambia lau muti, lau ungelikufa kabla yangu mimi, faghassaltuki, nikakukosha, kwa maana ningelikukosha, wakafantuki, na nikakuvisha sanda. Lau ungelikufa kabla yangu mimi nikakukosha, nikakuvisha sanda, kisha nikakuswalia juu yako na nikakuzika, lakini mimi nitakufa mwanzo. Ndio maana inayokusudiwa, eh? Lau ungelikufa kabla yangu mimi nikakukosha, nikakuvisha sanda, kisha nikakuswalia wewe, nikakuzika. Lakini ndo hapa kilugha ya Kiarabu kuna maneno yameondoshwa kwa maana ya makadirio, lakini bahati mbaya mimi nitakufa mwanzo. Lakini ndo hapo hapo mama Aisha yakamtoka, au yaliyomtoka ndiyo tena. Baada ya kusha kunizika tu ungelirudi kwenda ukatafuta mkeo mpendaye, kwenda ukamtia chumbani kwangu, mkalala, mkafanya harusi. Kwanza Mtume alicheka, alifurahi. Wayajuzu lizaujati, na inajuzu kwa mke aidhan vile vile, an tughasila zaujaha, kumkosha mumewe. Mumewe amefariki, hasa kama atahusia akahisi fulani ni mtaalamu, basi inajuzu wewe kumkosha. Tumefahamiana, eh? Utashirikiana na wanao wanaume. Lianna Ababakarin, kwani hakika Ababakari Siddiqi auswa, alihusia an tughassilahu zaujatuhu, kumkosha yeye mke wake, alikuwa anaitwa Ummu Ruman. Amekoshwa na nani? Ummu Ruman, mkewe. Wayajuzu lirajuli, na inajuzu kwa maana inafaa kwa mwanamme, walmar'ati, na mwanamke pia inafaa kwa mwanamme na mwanamke, ghaslu, kumkosha, man lahu aqallu min sab'i sinina, yule ambaye yuko chini ya miaka mingapi? 7. Mtoto aliye chini ya miaka 7 wa kiume anaweza kukoshwa na nani? Mama yake. Na yule wa kike anaweza kukoshwa na nani? Na baba yake. Sawaun, sawasawa, kana dhakaran au untha, akawa yule maiti wenyewe ni mwanamume au ni mwanamke, yuko chini ya miaka 7. Lianna auratahu, kwani hakika uchi wake, la hukma laha, hauna hukumu ile ya uharamu kuuona, kwa sababu kikawaida kama si nafsi mbaya, hasa kesha kufa, hawezi kutamaniwa mtoto wa umri huo, kama haitokuwa tena laana tu. Lianna auratahu, kwani hakika uchi wake, la hukma laha, hauna hukumu yoyote kwake yeye. Tumefahamiana, eh? Wa idha mata rajulun, wa idha mata rajulun, na atakapokufa mwanamme, baina nisain, kati ya wanawake. Kafa mwanamme, lakini waliokuwepo ni wanawake watupu. Tumefahamiana, eh? Wa idha mata rajulun, na atakapokufa mwanamme, baina nisain, kati kati ya wanawake. Mwanamme kafa, pengine wako safarini wanawake, mwanamme akafa. Au imraatun baina rijalin, au mwanamke kati ya wanaume, kati kati ya wanaume. Mwanamke kafa, yuko peke yake, alikuwa na msafara na wanaume, hali ikawa hivyo. Au taadhara ghasluhu, au ikawa ni vigumu kumkosha huyo, pengine kwa maradhi aliyokuwa nayo.
Fala yughassalu, hakoshwi, wala yuwalla, wala hatawadhiwi, wala hatawadhishwi, bal yutayammamu, bali atafanywa nini? Atatayamamiwa. Bal yutayammamu, bali atatayamamiwa tu. Watu walikuwa safarini, mwanamume ni mmoja tu. Watu walikuwa safarini, mwanamume ni mmoja, wanawake walikuwa safarini pamoja na mwanamume, mwanamume yani ni mmoja tu, akafa, basi yule mwanamume watamtayamamia, eh? Au mwanamke alisafiri na wanaume, yeye tu, hakuna kuweza kumkosha, basi naye atatayamamiwa. Au maiti imefanya ugumu kumkosha, kama maiti gani? Kaungua, tumefahamiana, eh? Ana vidonda vingi, kapondwa na gari, kapata ajali ya gari, ya mti, tumefahamiana, hata huo mwili haukushikana, au ana maradhi yanayoogopeshwa hata kuambukiza, ngozi yote imetoka. Maradhi kuna mengi ya kuondokea duniani. Fala yughassalu, hakoshwi. Tumefahamiana, hana pa kutia maji huyu. Kama gari imempata kisawasawa, hana pa kuingiza maji, ila mtakuwa tena mnazidi kufanya hatari kwa damu. Huyu atatayamamiwa. Tumefahamiana. Lakini mwanamke kapata operesheni akafa kwa huwa na kidonda, atatiwa maji mlimo mzima, tumbo lile tu halitokamuliwa tena. Huyu anatilika maji, eh? Tunasema haingiziki maji, kaungua, kapata ajali mbaya, kaangukiwa na kitu, viungo vyote vishakatika karibu vyote, ukitia maji unazidisha, kichwa chote kivurugika. Yote haya ukikosha maiti utakutana nayo. Au kwa hali yake ukimgusa hiyo ngozi tokea uhalisa inatoka, huyu anatayamamiwa, eh? Wadhalika, na hiyo tayamamu inakuwa bi an yadhriba ahadu lhadhirina, ni kupiga mmoja katika wale waliokuwepo, ikiwa wanaume kwa yule maiti wenyewe yoyote yule, kama hapa na wengine tena, aturaba, mchanga, biyadaihi, kwenye mikono yake, thumma yamsaha bihima, kisha akapakaa kwa miwili hiyo, wajha almayiti, uso wa maiti, wa kaffaihi, na viganja vyake. Kisha baada ya hapo tena anaingizwa kwenye nini? Kwenye sanda. Huo mlango utakuja huko wa maiti wa aina hiyo. Tumefahamia na maiti hakosheki. Angalieni huku, utashona mfuko, utatafutwa mchanga, wala usitafutwe msikitini. Mchanga ulio safi, ukipatikana mkavu utakuwa ni bora. Utafanywa mfuko tu wa kushonwa hivi hivi kwa mikono. Mikono yako utaingiza hapa ndani hapa, tumefahamiana. Utapiga kwenye mchanga ule pap, alafu atakunjuliwa yule maiti kidogo, utapitisha mikono yako kwenye uso kuanzia hapa kupelekea huku mbele mara moja, tumefahamiana. Alafu ule mfuko ugeuze ule ndani nje, au uzungushe upande wa pili, tumefahamiana. Ugeuze au uzungushe upande wa pili, ile utakuwa ndo mwenyewe uko hivi, unapiga pigo la pili kwenye mchanga ule ule. Pigo la pili inategemea madhehebu gani unatumia. Pigo la pili, yule maiti itakuwa ndo kalazwa hivi kanyoka, tumefahamiana. Utapitisha kuanzia hapa. Kuna madhehebi haya, hii hatu tuliposoma unaanzia kupelekea hivi, tumefahamiana. Ukesha unaleta huku, ishamaliza. Kwa madhehebu ya Shafii itabidi uanzie huku begani huku kwa sehemu ile uvute mpaka wapi? Vidoleni, na huku afunuliwe, uweko huko, uanzie huku mpaka wapi? Vidoleni. Tena mnamtia sandani, lakini kwa njia nyepesi Na wengine ndio aliyoipa uzito, basi kwa upande wa mikononi unaanza hapa. Tumefahamiana eh? Kwa kile kitambaa unakuja na shoto. Hata na wewe ukitayamamu uliye hai ndo hivyo hivyo. Baada ya kupiga ile kwenye hapa, bismillah, mwenyewe unakusudia kuhalalisha swala, unapiga hivi, unageuza ule mfuko wako au unauzungusha. Tumefahamiana. Ukisha unakamata hapa na unakamata hapa. Kwa madhehebu ya Shafii, kwa yule maiti ndo wakati maiti huanzii huku tena, kama tumefahamiana, unaanzia huku unapelekea huku, hata ukianza begani hamna tatizo. Tumefahamiana hapo eh? Sasa hapo tunaambiwa wadhalika, na hiyo kutayamamiwa wenyewe inakuwa bi an yadhriba ahadul hadhirina, ni kupiga mmoja katika wale waliokuwepo turaba, mchanga, biyadaihi, kwa mikono yake miwili, thumma yamsaha bihima, kisha akapakaa kwa miili hiyo, wajha almayiti, uso wa maiti. Anaanzia kwenye bapa la uso kwa juu kidogo anapelekea mbele, wakafaihi, na viganja vyake. Tena baada ya hapo, kama pana pakutia pamba, tutakuja kuelekezana, mnamtia pamba, alafu mnamtia wapi? Sandani, mnamtia sandani, mnamtia pamba, anakwenda kustiriwa. Kwa hiyo kwa darasa letu la leo litakuwa limeishia hapo, na tukiwa tuko kwenye mlango huo wa pili ambao ulikuwa unaweka wazi sifa za wajibu za ukoshaji wa maiti au kwa yule mkoshaji wa maiti. Subhanaka.